Wadau, hi my people, welcome back to my YouTube channel. Wow, nini kinaendelea Kenya? Eh? Kenya kuna waka moto. Kai! Hehe, watu wangu, msikule pesa za mtu yeyote, pesa yenye si yako. Usijaribu kukula pesa yenye si yako, utaona kichapo. Angalia hapo, mwingine amemea mkia, mwingine amemea mguu ya ng'ombe, mwingine wamekwamiana juu ya pesa. Na ukichukua mwanamke ama mwanaume wa mtu utajua uchui. He, kana bwana yako. Hai, mambo imeharibika. Kenya nowadays imebadilika, imekuwa digital sasa. Ebu angalia, ukicheza na mali ya mtu, ukicheza na mali ya mtu utapata chenye unataka. Cheza na mali yako, tafuta kula jasho yako. Angalia nini kina happen in Kenya. Angalia mwingine mkia juu ya pesa, mwingine mguu ya ng'ombe juu ya pesa, mwingine wamekwamiana juu ya pesa. Kwanza huyo Sari ni mbaya sana, yaani amekula kila kitu, mara na ni usharati number one, mara ni pesa number one, mara ni wizi. My people, hebu tujaribu kukula jasho yetu. Hata kama unapata kidogo, kula jasho yako utosheke nayo. Juu ukikula jasho ya mtu mwingine tarilia chooni. Wacha nikwambie. Kwanza wacha kucheza na pesa yenye inatoka outside the country. Don't joke with the money from outside the country. We utapata yenye uchuchu chenye watu wenye wanapitia outside the country, alafu unacheza nayo, unafurahia, unakula, yaani unaona ni kama ni makaratasi unaona hivi. Hujui hiyo pesa mahali penye imetoka. Nakasirika kwanza, nakasirika na pesa yenye iko mtu mwenye ako outside the country, nakasirika sana. Wewe unafikiria tu juu alifurahi, alipanda ndege, sasa ni mali, yaani kwa starehe, ako tu starehe. Chunga, shika hii masikio yako uchune. Nasikia vibaya na wenye mnatumia na wenye mnachukua mabwana za watu na wanawake za watu, mtaona mtajua mchui. Kana bwana yako, kana bibi yako. Nowadays Kenya imeharibika, dunia imeharibika, dunia imegeuka. Tulikuwa tunasema ni Tanzania, saa hii ni Kenya. Kenya imegeuka, mambo yamegeuka. We chunga sana, chunga sana na kitu ya mtu, chunga sana, chunga sana. Chunga sana na kitu ya mtu. Think twice before utumie mali ya mtu ama utumie bwana ya mtu ama bibi ya mtu. Think twice before utatumia hiyo kitu ama hiyo mali. Think twice. Nowadays hakuna kupembeleza, dunia imeharibika, uchumi nayo, alafu uanze kutumia vitu za mtu ovyo ovyo vile unataka. We ni vibaya sana. Kwanza watu wenye wako outside the country, Gulf country, outside the country, America, Canada, hao watu machungu yenye wanapitia, alafu kule pesa ya mtu wewe. Wewe. Wacha niache, wacha niache.